Amri 10 za Mungu ni muhtasari wa kile ambacho Mungu anataka. Ndio maana amri 10 za Mungu unaziona zipo katika staili ya maelezo mafupi mafupi, lakini zina upana mkubwa sana kuliko hivyo ambavyo unaweza ukafikiria wewe. Sasa ndani yake ndimo kuna hizi kanuni ambazo tunaziita za asili. Sasa kanuni za asili maana yake ni nini? Ni kanuni ambazo mtu yeyote anayezijua au kuto kuzijua, akizitii anapata matokeo. Mtazame jirani yako, muulize, umeelewa au mchungaji arudie tena? Amekujibuje? Nirudie tena eh? Haya. Kanuni za asili ni kanuni au sheria ambazo Mungu ameziweka zenye matokeo yake, ambazo mtu yeyote akizitii kwa kuzijua au kuto kuzijua, lakini akatii hata kwa kuto kujua, akatii, ataona matokeo yake. Sasa ili tuelewe, lazima nitoe mifano. Nikiweka waya wa umeme hapa ambao tumeshauchubua na una moto, mtu anayejua kwamba ule waya unapiga shoti, akigusa atapigwa shoti, ndiyo sio? Mtu ambaye hajui kwamba ule waya unapiga shoti, akigusa ule waya hapigwi shoti. Kwa hiyo anayejua akivunja anachapwa, asiyejua naye akivunja. Hiyo ndio tofauti ya kanuni za asili na kanuni nyingine, kwamba kanuni za asili haijalishi unaijua au huijui, ukiitii au ukiivunja utaona matokeo ya kile ulichokitenda, hata kama ulitenda kwa kutokujua. Haleluya!